Maimamu katika eneo la North Rift, mtazamaji, wana kikao na wanahabari ili kuweza kuzungumzia haswa masuala ya kuhusiana na athari za virusi vya korona na vilevile polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kutekeleza amri ya kutotoka nje. Naam, moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye anafuatilia mkao huo. Elvis, iwapo unatupata, hebu tujuze kama kikao hicho kimeanza na ni kipi haswa kilichotokea kufanya viongozi hawa kukutana ili kuzungumzia swala hili.
Naam, imechochewa na jinsi mambo yanavyoendelea nchini, masuala ibuka homa kali ya mapafu inasababishwa na virusi vya korona, ndicho chanzo hasa la baraza la maimamu kutaka kutekeleza wajibu wao na kupaza sauti yao hasa kuhusiana na mchakato mzima. Basi nitajiunga tu, labda ni wachachawizi wawili hapa kuhusiana na jambo zima. Tumeona kwamba nchi pamekuwepo na athari ya uchumi, kuna wengine wameona jinsi biashara zimefungwa, kuna wale ambao wanasema kwamba labda ile amri ya kutotoka nje imewazuia kutekeleza mambo mengi. Binafsi yako ni yapi ambayo mngependa hasa yaweze kuangaziwa?
Oh, kuhusu hiyo maneno sasa, jambo la kwanza ningependa kushukuru, I like to congratulate our governor of Uasin Gishu, Jackson Mandago, and his team. They are doing an excellent work by taking care of the markets and the shops, na wamehakikisha kama kuna mitungi ya maji watu waoshe mkono mbele kuingia ndani. That's a very excellent work. Jambo ya pili ningesema hii ugonjwa ya korona haigusi rangi wala umri wala dini yoyote. Hii kitu imeenea vile tunaona iko kwa social media. Sasa mimi ningependa hiyo jambo kama kwa mfano juzi nilikuwa mji ya Mosoriot na nilizuiliwa kuingia kwa maduka. Watu walianza kufunga mamilango, wakasema oh, hii ni mtu mweupe or hii ni white man's disease. So that's a very wrong conception. Ningependa Wakenya wajue tujikinge na haya remarks or something to do with that. So jambo ya pili ningependa kuongea kuhusu uchumi. Hii tunaona kwa hiyo wiki mbili Kenyans are going crisis after crisis. Ningependa kusema hivi, the national government ya His Excellency Uhuru Kenyatta and his deputy William Samoei Ruto na kinara wa ODM, they should come up with an emergency plan of helping Kenyans tusaidiwe kwa maneno essential commodities. They should come up with a quick solution. Otherwise, once we tumetoka kwa hii jangwa corona, tusiingie kwa jangwa ingine ke tunakuta manjaa nyumbani, people going hungry. Yeah.
Asante sana Matambo. Vile vile tunaye huyu rafiki yako anaitwa Sheikh Abubakar Bin. Umemsikia jinsi alivyosema, na kuna kauli ambayo ametoa ambayo haijaridhisha kwamba alibaguliwa, alienda kwenye mojawapo ya duka kuu na wakasema kwamba rangi yake ni ya mtu mweupe, basi hangefaa. Je, ni yapi ambayo leo mlikuwa mnataka kuangazia kando na hilo?
Kwa hakika hili janga la korona lisije kututenganisha bali lije kutuunganisha Wakenya wote tabaka mbalimbali tuweze kukabiliana na jambo kama hili. Lakini kikao hichi tulichokiita ilikuwa ni masikitiko yetu ya polisi walivyotumia nguvu kupita kiasi katika kukabiliana na watu ambao kwamba walikuwa hawajatekeleza ile amri ya kafyu. Kwa hakika la ukweli ni kwa kuwa kila mwananchi anaunga mkono serikali kulingana na mipangilio ya kutaka kuja kupambana na hii korona, lakini haiwezekani kutaka kudumisha sharia kwa kuvunja sharia. Tunataka kudumisha kafu kwa kuvunja sharia, kupiga watu ovyo ovyo. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Tunaloliomba sisi kuwe na ushirikiano baina ya raia na watawala, matajiri masikini. Hili janga ni hatari, limeikabili nchi yetu. Tumeona baadhi ya ndugu zetu wamejitolea. Kuna mmoja mfanyabiashara wa manyumba ametolea miezi miwili watu wasilipe. Juzi tumeiona kampuni ya dola Tetema hii hapa yetu ya Eldoret, wametoa matangi zaidi ya station zote 15 za Uasin Gishu ili wapate kutumia maji Wakatoa na sabuni kukinga haya maambukizo yasienee. La umuhimu zaidi ambalo tungetaka tufahamike, serikali iangalie bajeti yake. Ikiwa taasisi zozote iliyotengewa pesa haina umuhimu kwa wakati hii, ikatwe ile pesa, itumie. Walalahoi wako tayari kukaa ndani, lakini tumbo lina njaa. Bwana Elvis.
Asante sana Matambo, ndizo hisia kutoka kwa baraza la maimamu wakisema hasa ni mambo gani ambayo angependa yapate kipaumbele hasa miongoni mwa wale wadau wanaohusika. Matambo.
Ama shukran sana Elvis huyo kutoka Eldoret, ambapo kulikuwa na madai jana kwamba kuna baadhi ya wakazi wamekaidi ile amri. Atakuwa anatujuza mengi zaidi mwendo wa saa 7 na saa 1 iwapo hilo lilikuwa la ukweli ama zilikuwa ni hekaya za Bunuwasi. Tutakuwa tunajua hayo mengi zaidi, lakini